Ndugu zangu, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Balozi Dr. Batilda Buriani, Mheshimiwa naibu waziri ndugu yangu Patrobas Katambi, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tanga Comrade Abdurahmani Abdalla na katibu wa chama, shukuru kwa kutuunga mkono. Mheshimiwa Husna Sekiboko, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, katibu wetu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo, pamoja na naibu katibu mkuu Profesa James Mdoe, wawakilishi wote wa mabalozi mlioko hapa na wawakilishi wa makatibu wakuu. Natambua uwepo wa wenyeviti wa bodi Profesa Makenya Maboko, Profesa Mlama, Profesa Kondoro. Natambua uwepo wa mkuu wetu wa wilaya, mwenyeji wetu hapa Mheshimiwa James Kage, na kushukuru sana kwa juhudi zako vile vile, na tunakukabidhi Tanga Technical School, shule ya amali, tunaomba uwe unaipitia mara kwa mara. Na mkuu wetu wa wilaya mwingine Mheshimiwa Gilbert Kailima, nawe kama nilivyokuambia tunajenga shule inakarabatiwa kwa fedha binafsi, shule ya amali katika wilaya yako, tunakuomba uendelee kuiangalia pale Mkinga. Mstahiki naibu meya Mheshimiwa Rehema Mhina, viongozi wote walioko hapa, viongozi wetu wa dini, tunakushukuruni sana kwa taasisi mlioko hapa, mabibi na mabwana. Lakini kwa namna pekee ni watamke waliotuongoza katika shamra shamra hizi, na salamu zako ndugu yangu Mrisho Mpoto. Kwanza maua ya Mheshimiwa Rais nitamkabidhi mkuu wa mkoa, nitamuomba yakae kwenye ofisi yake, lakini nitamwandikia Mheshimiwa Rais kwamba amepewa maua anayoyastahili sana kwa sababu ya mageuzi makubwa ya elimu aliyeyaanzisha, anayoyasimamia na atakayeyamalizia. Sisi tunafanya kazi chini ya uongozi wake. Lakini vile vile nimefurahi sana kumwona Kasim Mganga yuko hapa, nadhani bado yuko hapa. Na vile vile Madee, nani kamwaga maji yangu we, nauliza mnamkumbuka eh? Kijana wa Pangani. Nyie watatu na salamu zenu baadaye, baada ya maelezo mafupi ya hotuba yangu. Ndugu zangu wote, kwanza kabisa nawashukuru wote sana kwa kuhudhuria kwa wingi katika hafla hii kubwa na maonyesho yaliyofana sana. Ninazo salamu maalum kutoka kwa mbunge wa Tanga mjini na waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Alikuwa ameanza safari ya kuja, lakini bunge lina mahitaji mengi. Atakuja siku ya kilele cha sherehe hizi, lakini anawasalimu sana, anawatakia kila laheri katika shughuli hii muhimu. Na lazima nitamke kwamba ni kupitia kwa wabunge wa mkoa huu, hasa Mheshimiwa Husna Sekiboko ambaye alihimiza serikali iyalete maonyesho haya ambayo yameunganishwa yaje kwa mara ya kwanza yafanyike Tanga, yakiunganisha aina kadhaa za maonyesho ambayo yalikuwa yanafanyika kwa namna tofauti. Na kushukuru sana Mheshimiwa Husna Sekiboko kama mwenyekiti wa kamati yetu pamoja na wabunge wote wa mkoa wa Tanga, na hasa vile vile Mheshimiwa Ummy Mwalimu mbunge. Napenda kuwashukuru washiriki wote wa maonyesho. Nimetembea kwa kweli, nimefurahi sana. Nahimiza ndugu zetu wengine wote walioko Tanga na wanaweza kuja, waje wajionee wenyewe, kwa sababu ni kawaida tunaona watu wanalalamika wakati mwingine kwamba serikali haihimizi ubunifu, haiendelezi bunifu, haiendelezi teknolojia, haiendelezi sayansi. Na mara nyingine unasikia watu wakisema kwamba wanaobuni vitu mbalimbali wanakatishwa tamaa. Haya, naomba sana Watanzania wote wanaoweza waje watembelee mabanda haya, waone bunifu mbalimbali na waelewe kupitia mlango wa Makisatu. Kama alivyoeleza katibu mkuu, yalikuwa ni mashindano yameanzia kwenye halmashauri na madirisha yalikuwa wazi kwa wanafunzi wa ngazi zote, Na wananchi wa aina zote, hata wakulima kushiriki. Na hapa tunafikia wale ambao wamechujwa wanakuja kushiriki katika ngazi ya kitaifa. Naendelea kuhimiza watu wote wenye bunifu zao waendelee kujiweka tayari, kwa sababu mashindano haya na maonyesho haya yatakuwa yakifanyika kila mwaka, na kama ilivyoelezwa hapa Tanga tutafanya walao kwa miaka 3 mfululizo, walao, yani at least. Hatusemi hatuwezi kuongeza miaka mingi zaidi, lakini atafanyika hapa Tanga. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye ubunifu wako usilalamike, fursa ipo, njoo muone. Mimi nimeangalia, nimefurahishwa sana na mambo niliyoyaona. Nimeona kwa wanafunzi wamechangamka sana. Kwa mfano wanafunzi wa hapa Popatlal, sio kwamba tu wanajiamini, lakini wana bunifu nzuri sana za kufurahisha na wana maelezo murwa, na kama kawaida watu wa Tanga wanajua Kiswahili vizuri sana. Hawa hata Kiingereza wanakitema vizuri sana. Hongereni sana. Natoa shukrani za dhati kwa mkuu wetu wa mkoa wa Tanga kwa kutuwezesha kufanya maandalizi haya kwa kushirikiana na ofisi yako. Tulivyoona unakuja Tanga, nakumbuka nilikuambia kwamba yako maonyesho makubwa yanakuja, ukasema hapa upele umepata mkunaji. Na kweli tunaona kazi nzuri inayofanywa na watumishi wote wa ofisi yako kutuwezesha sisi kwenda vizuri. Wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mkuu wa wilaya hapa na viongozi wengine wote tunawashukuru sana. Shukrani za dhati nazipeleka kwa uongozi wa watendaji wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa namna ya pekee maua yake kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo. Watendaji mara nyingi hawaonekani, wanafanya kazi kwa bidii zaidi, lakini ukweli kazi kubwa imefanyika. Umekuja mara kwa mara kukagua, kusimamia. Wewe Profesa na timu yako yote na kamati ya maandalizi na wakurugenzi, asanteni sana kwa kazi ambayo mmeifanya vizuri sana. Mwisho, japo sio mwisho kwa umuhimu, napenda kutoa shukrani kwa wadau wengine wote ambao wameshirikiana na sisi kwa namna moja ama nyingine, na hasa katika ufadhili, kwa kutushika mkono kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanafanikiwa. Napenda niwataje Enabel, walikuja mwakilishi aliongea hapa. Programu ya Funguo UNDP, nimemwona ndugu yangu Amon Manyama alikuja kuongea hapa. Benki ya NMB tunawashukuru sana. Airtel najua wana banda lao hapa, na kama tusipolitembelea leo tutarudi kutembelea tena Airtel. UNICEF, EGA, Mbeya Cement, World Food Program, benki ya CRDB, Project Inspire, na Project Inspire wana kampasi yao ya maonyesho ya sayansi na teknolojia hapa mjini Tanga. Maonyesho mazuri sana kwa wanafunzi. Tumetembelea, tumekuta wanafunzi wanakuja kuangalia shughuli mbalimbali. Tumewaalika wafungue kampasi kama hiyo Dodoma, ili wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanapokuja makao makuu ya mkoa waone mfano wa namna ya kuendeleza vipaji vya watoto wetu, vijana wetu, kwa kuwa na campus kama hiyo. Namshukuru sana mtendaji, aliniahidi atakuja na tunawasubiri sana. Tukipenda siku moja tuwe na uzinduzi mkubwa sana wa campus kama ya Project Inspire iliyoko Dar es Salaam na hapa Tanga tuione ikiwa pale Dodoma. Ashukuru sana Amazon Web Services na Popatlal Schools Tanga, na mkuu wa shule uko hapa, wanafunzi wako wanatutia moyo, tumewafurahia sana, na kielelezo cha wanafunzi na vipaji vya wanafunzi wote walioko hapa. Wanafunzi oye! Sasa nani atasikia? Wanafunzi oye! Sasa nikisema wazee oye watapiga kelele kuliko wenyewe. Wanafunzi oye! Kwa kweli mnastahili pongezi zenu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu ni sehemu ya mikakati ya serikali ya awamu ya 6 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na kiongozi wetu, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuongeza hamasa ya kukuza elimu, ujuzi na matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kama nyenzo za kusaidia kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii pamoja na kuchagiza maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Serikali inatambua umuhimu wa mchango mkubwa wa elimu, ujuzi na ubunifu katika kuchagiza maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Na serikali hii ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imepiga hatua kubwa katika kufikia malengo haya na kuweka msingi wa kuyaendeleza zaidi, na nitaeleza hapo baadaye kidogo. Ninaomba mniruhusu nitoe mifano michache tu ya jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kuendeleza elimu na ujuzi hapa nchini. Namba moja, kama mnavyofahamu, serikali imefanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya 2014. Baada ya mapitio hayo, imeidhinisha mageuzi makubwa ya sera ya elimu inayoitwa Sera ya Elimu na Mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Ni mageuzi makubwa kupata kutokea katika historia ya nchi yetu. Yanafanya mageuzi katika mitaala na mifumo ya elimu yetu, na mageuzi haya yanaanza elimu ya awali, yatakwenda mpaka vyuo vikuu. Tayari tumeanza utekelezaji wa mageuzi haya kwa utaratibu, kwa awamu, kwa kuanza na elimu ya awali, darasa la tatu, kidato cha kwanza kwa mkondo wa elimu ya amali. Tutaanza na kidato cha tano kwa wale ambao watachaguliwa kwenda kidato cha tano sasa hivi na wale wanafanya mafunzo ya ualimu. Lakini mageuzi haya yataendelea, kapeti hili litafunguliwa mpaka lifikie madarasa yote na ngazi zote za elimu. Na lengo la mageuzi haya kama alivyoagiza rais wetu ni kuhakikisha kwamba tunaboresha tunaongeza ubora wa elimu yetu. Namba moja, ubora wa elimu yetu. Namba mbili, kuhakikisha kwamba tunaleta ujuzi katika elimu kwa kuandaa vijana wetu wawe tayari zaidi baada ya elimu yao kuendesha maisha yao ama kwa kujiajiri au kwa kuajiriwa ndani ya nchi yetu na hata nje ya nchi yetu. Vile vile serikali inaendelea kutoa, kama alivyosema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mkuu wa mkoa, kwamba inaendelea kutoa ruzuku kwenye sekta ya elimu kama ada, inawalipia wanafunzi wote ada katika shule. Kwa kila mwezi inalipa takriban bilioni 33.3 katika shule zote za msingi na sekondari hapa nchini. Tatu, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2020 2021 hadi 2023 serikali imetoa jumla ya shilingi trilioni 1.41 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu kwa shule za elimu ya awali, msingi na sekondari katika maeneo yote. Na mwaka huu tunavyoenda nao, tunaanza ujenzi wa shule mpya za ufundi kama Tanga School, shule 100 kwa nchi nzima na vifaa bora kabisa kwa kuandaa mafunzo ya amali nyanja ya ufundi, kwa sababu mafunzo ya amali ni mafunzo ya ufundi na ufundi stadi. Tanga Tech ni mafunzo ya amali nyanja ya ufundi. Moshi Tech ni mafunzo ya amali nyanja ya ufundi. Tunajenga shule 100 mpya nchi nzima ya mafunzo ya amali nyanja ya ufundi, na kazi hiyo inaendelea, ukiacha kazi hii ya kujenga shule mpya ambazo serikali hii ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikiendelea nayo. Sambamba na juhudi hizo, katika ngazi za vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, serikali imekamilisha ujenzi wa vyuo 29 tayari, 25 vya wilaya na 4 vya mkoa vya Simiyu, Geita, Njombe na Rukwa. Na vile vile tunakamilisha chuo kingine cha mkoa wa Songwe na shule nyingine 64 katika wilaya ambazo mpaka sasa hivi hazina vyuo vya VETA. Serikali imeongeza udahili katika vyuo vya ufundi stadi kutoka na chuo 171,581 kwa mwaka 2022-2023 hadi wanachuo 235,804 kwa mwaka wa 2023-2024. Na kama mnavyofahamu, serikali imeanza sasa kutoa mikopo kwa baadhi ya fani za elimu ya kati katika kiwango cha diploma, kama ambavyo mwongozo tutakaozindua leo utaeleza tutakavyofanya. Kadhalika, serikali hii ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeanzisha scholarship maalum, na hili wanafunzi ningependa mlisikie. Wanafunzi oye! Elimu oye! Wengine wasikie. Elimu oye! Tanga oye! Samia oye! Wanafunzi oye! Tumeanzisha elimu kupitia scholarship ya Samia. Manake nini kwa wanafunzi hapa? Kwamba kama wewe ni mwanafunzi unasoma masomo ya sayansi, ukienda form 5 na form 6 Kusoma masomo ya sayansi ukafaulu kati ya wanafunzi bora 600 700 hapa nchini, tukikuweka kwenye ranki mwanafunzi wa kwanza mpaka 640 mpaka 700, wanafunzi hao wakiamua kusoma vyuo vya ndani Tanzania kwenye nyanja za sayansi, uhandisi, elimu tiba, ICT ya TEHAMA au hisabati, wanafunzi hao watasomeshwa kwa 100% na serikali, sio mikopo, sio mikopo. Serikali itakulipia gharama zote za kujikimu, za chakula, za mabweni, vifaa vya elimu mpaka umalize kusoma, ili mradi uendelee kufanya vizuri wakati ukiwa katika vyuo ambavyo unavisoma. Narudia tena, na hii inaitwa Samia Scholarship. Rais wetu alituagiza, alisema tangu tuanze cost sharing kwamba watu wachangie elimu, kama hana uwezo tuwape mikopo. Aliagiza, nataka tuendeleze sayansi hapa nchini, tuendeleze teknolojia kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeagiza. Akaagiza zitengwe fedha kwa ajili ya kuwasomesha vijana waliofanya vizuri sana, endapo watakwenda vyuo vikuu kuendelea kusoma masomo ya sayansi, uhandisi, elimu tiba, TEHAMA au hisabati, wasomeshwe na serikali 100%, wapewe fedha za kujikimu, wasaidiwe fedha za chakula, mabweni, vifaa vya kusomea, gharama zote mpaka wamalize shule, vyuo vikuu, endapo wataendelea kufanya vizuri. Agizo la rais wetu tulipeleka bungeni likapita, management ya wizara ikasema hakuna scholarship ambayo haina jina. Kule Edinburgh sasa hivi kuna scholarship ya Mwalimu Nyerere. Ukienda vyuo vingine kuna scholarship ya Museveni, ya Mandela na kadhalika. Tukasema hili kwa sababu ni agizo la rais wetu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inajijakulia mamlaka ya kuita Samia Scholarship, na wala hatukumuomba ruhusa, lakini watu wamefurahia sana, naamini hata tukataza. Inaitwa Samia Scholarship. Samia oye! Samia oye! Leo tutazindua mwongozo wa kuexpand Samia Scholarship kwa wale wanaenda kusomea elimu ya nuclear. Itakuwa ni Samia Extended Scholarship kwenda nje ya nchi kusoma elimu ya nuclear kama alivyosoma Profesa Kondoro. Wataalamu hawa wanaisha sasa hivi, lakini kupitia juhudi za serikali ya awamu ya sita ya rais wetu, sasa tutaendelea kutoa scholarship na tutaongeza madirisha ya scholarship kwa wale wanaenda kusoma nje kama ambavyo mwongozo utajieleza hapo. Zaidi ya hilo, serikali itatoa tuzo na imeanza kutoa tuzo kwa wanasayansi wahadhiri wa vyuo vikuu, wahandisi wanaofanya elimu tiba, wanaosoma masomo ya sayansi, ambao wamefanya tafiti nzuri zikakubaliwa kwenye majarida ya hali ya juu sana, kuchapishwa ili dunia iyasome. Kila mwanasayansi wanaofanya hivyo, kwa kila chapisho moja tunatoa shilingi milioni 50. Wakati wa kilele cha maonyesho haya, wale wahadhiri waliofanikiwa kushinda tuzo hii watakabidhiwa rasmi tuzo hii hapa Tanga, ikiwa namna nyingine ya kuchochea maendeleo ya sayansi na teknolojia hapa nchini. Na kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, pamoja na kuboresha miundombinu, kuongeza matumizi ya teknolojia za kidijitali na kufadhili masomo ya muda mfupi na mrefu kwa wanataaluma wa vyuo nufaika, serikali imeanza mchakato wa kujenga kampasi 15 zitakazojikita zaidi katika programu za ujuzi, yani competence based program, yani kutoa vocationalized degree. Na ningependa kurudia tena ombi la wabunge wa Tanga, kuanzia Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Husna Sekiboko na wabunge wengine wote wa Tanga. Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameidhinisha kujenga kampasi ya Chuo Kikuu cha Mzumbe hapa Tanga, na ujenzi unaanza. Tunaamini utasimamiwa vizuri sana na mkuu wetu wa mkoa mahiri hapa Tanga, ili kiweze kuanza kuchukua wanafunzi mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo Tanga itakuwa na kampasi ya chuo kikuu na kitakuwa ni Chuo Kikuu cha Mzumbe, na mkuu wa mkoa wa Tanga ana haraka, anataka kiitwe Chuo Kikuu cha Tanga.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kitalelewa na Chuo Kikuu cha Mzumbe kwanza. Baada ya hapo, kupitia taratibu za vyuo, tunaamini tutakwenda ngazi ya juu zaidi. Lakini kwa sasa hivi itakuwa ni kampasi ya Chuo Kikuu cha Tanga, na maua kwa wabunge wote wa mkoa wa Tanga kwa kupigania mkoa wao. Nakumbuka mwenyekiti wetu wa chama tulivyokuwa Pangani, Mheshimiwa Aweso alivyosema, na wabunge wote wa Tanga wanasema haijalishi kinajengwa wapi, kijengwe tu katika mkoa wa Tanga. Kwa kweli wabunge wa Tanga wana mshikamano na solidarity nzuri sana ya kupigiwa mfano. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ili kuimarisha uwezo na mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imetekeleza na inaendelea kutekeleza afua na mikakati mbalimbali, ikiwepo kwa kuanzia 2019 mpaka 2024 serikali imewezesha bunifu 42 kufikia hatua ya kubiasharishwa. Na hili ni vizuri niliseme kwa sababu nasoma kwenye mitandao kwamba serikali haiwashiki mkono watu wanaobuni vitu mbalimbali. Serikali imeweza kupitia mashindano ya Makisatu na afua nyingine kuibua bunifu 42 na zimefikia hatua ya kubiasharishwa, yani kuingia sokoni kwa bidhaa ama huduma ambayo inanunuliwa na waliobuni kujipatia fedha. Mifano ya bunifu ambazo zimefikia hatua ya kubiasharishwa ni pamoja na mita ya kulipia maji kabla ya matumizi, yani prepaid water meter, kwa kutumia kadi janja. Pia trekta ndogo inayotumia injini ya pikipiki, mtambo wa umwagiliaji unaoendeshwa kwa kutumia simu ya kiganjani, yani smart irrigation system, na kiatilifu kinachotumia vimeng'enya vya asili ya biopesticide na kadhalika. Hizi bunifu za Watanzania zimefanyika, zimeshindanishwa, zimeendelezwa, zinaweza kuingia sokoni. Naamini kuna wakati tutafanya maonyesho ya bidhaa ambazo ziko sokoni tayari, ambazo zimezalishwa kupitia mchakato huu wa Makisatu na maonyesho kama haya. Pili, katika kuendelea kuhakikisha nchi yetu inafanya utafiti na bunifu wenye viwango vya juu na wanaojibu changamoto za kiuchumi na kijamii, serikali imeanzisha vituo vya umahiri vya utafiti na ubunifu, ambapo hadi sasa nchi yetu ina takriban vituo 12 katika nyanja mbalimbali ikiwemo kilimo, mifugo, afya, nishati, usafirishaji na tehama. Tatu, sambamba na vituo vya umahiri vilivyopo, serikali imeandaa andiko mradi linalolenga kuanzisha vituo vingine vya umahiri katika akili mnemba na teknolojia. Mwenyekiti wetu wa mkoa anatuambia akili mnemba ni neno tata, tuangalie tutumie neno gani, lakini BAKITA na BAKIZA wataendelea kutusaidia. Kwa hiyo bidhaa na maarifa ya asili, akili mnemba na teknolojia nyingine zinazoibuka, bidhaa na maarifa asili ya natural products and indigenous knowledge, science na teknolojia za anga, yani space science and technologies, uzalishaji wa chanjo na teknolojia za kutambua magonjwa, yani vaccine and diagnostics development, pamoja na teknolojia za kufundishia na kujifunzia, education technologies. Uanzishwaji wa vituo vya umahiri katika maeneo ya kimkakati ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi kama ilivyoainishwa katika sura ya 4 ibara ya 102. Nne, serikali imeandaa mkakati wa kitaifa juu ya matumizi ya tehama na teknolojia nyingine za kufundishia na kujifunzia, National Digital Education Strategy, kwa lengo la kuimarisha ubora, upatikanaji na usimamizi wa elimu nchini. Tano, serikali imeanzisha kongano bunifu 21 ambazo zinatoa fursa kwa wajasiriamali na wabunifu katika nyanja zinazoshabihiana kubadilishana uzoefu na kushirikiana katika matumizi ya miundombinu na vifaa vilivyopo. Sita, serikali imeanza kutoa mafunzo kwa watekelezaji mbalimbali katika ngazi ya halmashauri, wilaya, shule za msingi na sekondari, vyuo vya walimu na vyuo vya maendeleo ya wananchi yanayolenga kuanzisha madawati na majukwaa ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kuchagiza maendeleo na mchango wa masuala hayo katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii hapa nchini. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na kazi nzuri na kubwa inayotekelezwa na inaendelea kutekelezwa, ninaomba kabla ya kuhitimisha hotuba yangu niendelee kutaja mambo yafuatayo ambayo tuna mpango wa kuyatekeleza. Sitoi maagizo, haya ni maagizo tayari tunayo kwenye sekta ya elimu. Kwanza, sekta ya umma na binafsi tuendelee kushirikiana kutoa elimu zaidi kwa Watanzania juu ya maboresho ya sera na mtaala mpya ili kuongeza mchango wao katika utekelezaji. Kwa mfano, tumeona Don Bosco kazi nzuri wanayofanya. Tunapenda kujifunza kutoka Don Bosco na tunataka kushirikiana na wadau wengine mbalimbali.
Tumeanzisha shule za amali za serikali 28 tu. Sekta binafsi inazo shule 68 tayari. Tunaamini lazima tushikane mkono na sekta binafsi ili tuende kwa kasi zaidi. Pili, kuendelea kutoa rai kwa wadau wa maendeleo na sekta binafsi kuendelea kuiunga mkono serikali katika utekelezaji wa sera na mtaala ulioboreshwa ili kufikia malengo na mageuzi yanayokusudiwa. Tatu, tutaandaa mfumo madhubuti wa upimaji na ufuatiliaji wa vituo vya umahiri vya utafiti na ubunifu nchini ili kuhakikisha kuwa vinaendeshwa kwa tija na vinajikita katika utafiti na ubunifu wa viwango vya juu, yani groundbreaking research and innovation, na unaojibu changamoto za kiuchumi na kijamii. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, tutaandaa mkakati juu ya ugharamiaji wa sayansi, teknolojia na ubunifu nchini, yani National Strategy for Financing of Science, Technology and Innovation, kwa lengo la kuainisha mikakati, vyanzo mbalimbali vya fedha na rasilimali nyingine, pamoja na namna ya kugharamia na kumotisha utekelezaji wa shughuli za sayansi, teknolojia na ubunifu. Katika hili tayari kuna timu imeanza kupitia sera ya sayansi na teknolojia ili kuja na ama mabadiliko ya sera au sera mpya ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwenye hili tutaomba maoni ya wadau wote, ikiwepo ni pamoja na diaspora wa Tanzania walioko nchi mbalimbali kwenye vyuo mbalimbali, tuweze kuwa na sera ambayo itatutoa hapa tulipo kweli tuweze kupiga hatua. Kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, bila sayansi tutaendelea kutawaliwa duniani. Hatuwezi kubaki watu kulalamika. Tunao vijana wenye uwezo, wanahitaji tu kuendelezwa, na tukitumia vizuri sera hiyo itatusaidia kusonga mbele. Sasa kabla ya kumaliza, ningeomba kuzungumza masuala mawili. Moja, naomba sana niwashukuru wanafunzi wanaofanya sign language hawa hapa, wanaonyesha kweli tunajali elimu, na napenda kuwahakikishia katika sera ya elimu na mafunzo itakuwa ni lazima kwa kila mwalimu kuelewa sign language, lugha ya alama, ili wakati wa kufundisha iwe rahisi wenyewe kushughulika na wanafunzi wa aina zote. Hata mimi nitatafuta fursa na mimi nipate kujifunza, nisibaki kueleza tu, ili tuweze kusaidiana katika shughuli. Asanteni sana wanafunzi mliokuja wote hapa, mmetusaidia sana kuwasiliana na wenzetu. Jingine ni salamu maalum kwa ndugu yetu Mrisho Mpoto, Kasim Mganga na Madii mlioko hapa. Kazi zenu pamoja na wasanii wengine wote ni muhimu sana hapa nchini. Mnapotumbuiza mtaona mnasikilizwa kuliko hotuba zetu ndefu hapa zenye mambo mengi, na vijana wanapenda kuwasikiliza. Kwa hiyo ombi letu, endeleeni kuhimiza vijana wapende elimu, wavumilie, wamalize masomo na wasome kwa jitihada. Nimesikia baadhi ya nyimbo hapa zimenifurahisha sana. Madii yuko wapi sijui? Nimemsikiliza wakati anaimba kama shairi, nimefurahi sana. Mrisho Mpoto siku moja ulisababisha watu wakalia pale Dodoma ulivyokuwa unaeleza umuhimu wa watoto wote kusoma. Ndugu yangu Kasim Mganga na wasanii wote Tanzania, naomba pamoja na kutumbuiza, kazi yenu ni pamoja na kuelimisha na kuhimiza mwenendo mzuri. Mwenendo mzuri ni watoto kukaa shuleni na kumaliza masomo yao. Tunalo tatizo la school dropout ambalo tunalifanyia utafiti na tunalifanyia kazi. Tuna tatizo la mabinti kupata ujauzito wakati wanasoma, wanaacha kusoma. Sasa hivi tunawarudisha shuleni. Tunaendelea kupitia mkakati huu, tumepita Tanga, tumepita Lindi na mikoa mbalimbali kuangalia namna bora ya kuwarudisha shuleni, lakini tungependa kwa namna yoyote ile wasipate ujauzito. Wakipata ujauzito hatutaki waadhibiwe maisha yao milele na milele kwa kunyimwa elimu. Tunawarudisha, sio kuhimiza waendelee. Tunawarudisha, lakini kusema kwamba bado serikali inapenda kila mtoto asome, asibaki nyuma. Maelekezo ya rais wetu ni kwamba msimwache mtoto yoyote, wavulana kwa wasichana, kwa sababu yoyote wasiache kwenda shule, na kwa sera mpya ikifika 2027 hutoacha shule mpaka ufikishe miaka 16. Na waombeni wasanii, na waombeni sana, mna uwezo mkubwa, mnafikia Watanzania wengi, mnapendwa sana. Hata mimi nawasikiliza kweli kweli, naweza nikaimba na nyimbo zenu nyingine hapa, la sauti langu bovu tu. Imbeni na nyimbo za kuhimiza vijana hawa wakae shuleni, wasome, wasikatishwe tamaa kirahisi, wamalize masomo yao. Mabinti wasome, Wamepata ujauzito warudi shuleni, lakini kubwa wajitahidi kukwepa kupata ujauzito wakati wanasoma. Lakini tunaomba mhimize, msaidiane na serikali kuhimiza, sote tupige vita dhidi ya ukatili wa kijinsia na ukatili wa aina yoyote dhidi ya watoto, hasa dhidi ya mabinti zetu. Kuna adhabu kubwa sana ya wewe kutembea na wanafunzi wa shule. Wasanii mkilisema hilo mtatusaidia kupunguza. Adhabu ni kubwa. Himizeni sisi wote, wazazi, wanafunzi, jamii, tuwasake wanaotembea na wanafunzi, tuwachukulie hatua. Sote tukumbuke tuna wajibu wa kuwalinda watoto wetu mpaka wamalize shule. Kila mmoja ajiulize, angekuwa binti yako ungefikiriaje? Lakini naamini tutaenda pamoja na katibu mkuu, na kushukuru sana kwa kualika hawa, na hasa wazao wa Tanga hawa. Madini najua anatoka Pangani, sijui mganga anatoka wapi, lakini wote wakazi wa Tanga. Mrisho Mpoto hata sijui unatoka wapi, najua ni Mtanzania tu. Tushikamane katika hilo. Baada ya kusema hayo, ninaomba niwapongeze tena wote walioshiriki katika maandalizi haya na kwa kushiriki, na natamka sasa kwamba maadhimisho haya ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu mwaka 2024 yamezinduliwa rasmi, na tunasubiri kwa hamu kubwa kilele cha maadhimisho haya tarehe 31 mwezi huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Fanfare, makofi mengi. Mheshimiwa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.